Umefikia wapi kuhusu ile kazi niliyokuagiza?
Mkuu, kwa sasa asilimia tulizofikia sio mbaya, maana tumefikia kama asilimia 40. Na kwenye ile kampuni ambayo mimi nilikuwa natakiwa kwenda kufanya kazi na ikawa ngumu kwangu kuingia, basi nimeweza kumchukua mdogo wangu nikampeleka pale. Kwa hiyo anaendelea kuifanya hiyo kazi kwa kushirikiana na mimi.
Una uhakika na huyu mdogo wako anaweza akaifanya kazi yetu vizuri na kukusanya ushahidi vile inavyotakiwa?
Yeah, ni kuondoa wasiwasi mkuu wangu, kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyokuambia tayari kashaongezewa cheo pale ofisini, na kikubwa zaidi yule bosi wake anayefanya naye kazi anamhitaji kimahusiano, yani anahitaji kuwa mpenzi wake. Kwa hiyo hizo opportunity mbili ambazo zipo, mimi naamini zitaweza kutufanikishia sisi kuweza kufanya kazi kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo mimi nakuomba bosi wangu, tuwe na subira na uvumilivu, punde si punde tunalifanikisha jambo.
Okay, hilo ni jambo zuri sana. Hakikisha unakaa nao karibu na ukusanye taarifa zote za muhimu na unipatie kwa wakati. Uzuri mimi mwenyewe nimeshaingia kwenye hili jiji na nimeshajua udhaifu wa huyo bosi. Kwa hiyo nitalishughulikia na nitalivalia njuga kwa haraka sana na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mkuu, mimi kwa sasa acha niende nikaendelee na majukumu mengine. Nikipata taarifa yoyote nitakujuza.
Sawa.
Nisubiri hapo hapo, nishajiandaa mimi natoka. Haya.
Mke wangu, unaenda wapi tena sasa hivi?
Umepata wapi ujasiri wa kuniuliza ninakwenda? Safari zangu zinakuhusu nini?
Basi sawa, naomba nipate funguo basi, nipate kuingia ndani imadi na mimi nikaoge nibadilishe hizi nguo, niwahi kazini, maana nimechelewa sana.
Nisikilize kwa makini, humo ndani hapakuhusu. Yaani hapa nakupa siku hizo za kulala hapa nje. Sasa una majibu ya kunipa. Yule nani yako na mlikuwa mnafanya nini pale?
Lakini Asia, mbona mimi kila kitu nishakwambia kama yule mimi ni mfanyakazi wangu tu, tunafanya kazi wote pale ofisini, na pale nimeenda kumpa tu ratiba za ofisini. Sasa nikueleze kitu gani zaidi ya hicho ambacho nilichokwambia hapa? Hata kunielewa basi Asia.
Unanipotezea muda. Huna majibu kamili ya kunipa. Ukiwa na majibu kamili nitakukabidhi ufunguo uingie ndani. Bila hivyo humu ndani huingii. Utarudi huko kwa mfanyakazi mwenzio. Umenielewa wewe?
Bado nangoje, sichoki kuvumilia, japo naumia, sina jinsi nitazoea. Bado nangojea, sichoki kuvumilia, japo naumia, sina jinsi nitazoea. Matatizo ameumbiwa binadamu.
Hivyo mwanamke unatafuta nini lakini? Unaniona kabisa kwamba mimi nakuja kuna gari na speed, alafu umejikaliza mbele hapo. Ningekugonga au nilitaka nikugonge alafu nipatie kesi? Wewe.
Ndio nataka unigonge. Nione wanaume wako. Hivi unanichukuliaje mibwege? Mibwege. Umeniblock. Hujanitumia pesa ya matumizi kitambo. Hunitafuti wala unijulii hali, hujui kama naumwa ama niko vipi. Wewe mtu gani wewe?
Kwa hiyo unataka mimi nikutumie hela matumizi, kwa mimi nimekuwa babako au mimi nimekuwa mamako? Naomba unisikize kwa makini sana Sharifa. Nilishakwambia sihitaji mahusiano na wewe. Naomba ukae mbali sana na mimi. Sasa na ukiendelea kunifuatilia nitakufanya kitu kibaya hata ukaamini. Nitakupiga wewe.
He, subutu. Aya, nipige. Nipige sasa. Nipige. Kama ulikuwa unataka ujue kama mimi na wazazi ama sina, usingenifuata ukanitongoza. Una habari hiyo? Tena wewe. He, mimi sitaki chochote, nakutaka wewe. Bora nilivyokuona.
Kwa hiyo unatakaje?
Sitaki chochote, nakutaka wewe. Yaani wewe ndo pumzi yangu, wewe ndo roho yangu. Si unanielewa yani? Wewe unafikiri kwa ile michezo ulionifundisha, kwako mimi nitataka nini? Nitaka ile michezo. Yaani nakutaka wewe kiufupi. Si unanielewa? Vile vitu nimevimisi. Hapa nilipo yani nina hamu na wewe. Kama vipi twenzetu basi.
Ingia ndani ya gari. Ila naomba uniambie mambo ya kueleweka. Ukiniletea mambo yako ya kijinga utaona mimi mbaya.
Mo, una shida gani? Kuna tatizo? Mbona unalia?
Kwa nini unatesa moyo wangu? Kwa nini unaamua kuvunja vunja vipande moyo wangu kwa upendo juu yako? Nimekosea nini mimi Asia? Yaani inafikia hatua hadi hautaki mimi niingie ndani, hutaki hata nijiandae niende kazini. Unataka kwa nini kuweka maisha yangu hatarini Asia? Kwa nini?
Oh, kumbe ni hiyo. Nisikilize sasa. Ndani utaingia ila kama sharti. Naomba unieleze ukweli, yule nani yako?
Lakini mbona ukweli wote mimi nishakwambia? Mimi sina mahusiano naye yoyote yule mwanamke. Ni mfanyakazi wangu tu. Na nilienda kumpa tu ratiba. Nikwambie kitu gani upate kunielewa mpenzi wangu? Elewa nakupenda. Alafu tambua ndio nyumba kubwa langu. Sasa kama ukiniacha wewe, nafikiri mimi nitaenda wapi? Nyumba ndogo sijazizoea Asia. Nielewe basi.
Mimi ninachokitaka ni ukweli. Ukinieleza ukweli yule nani yako, nitakufungulia uingie ndani. Usiponieleza ukweli, ndani humo huingii.
Tabibu, furaha yangu ni wewe. Tabibu, amani yangu ni wewe. Tabibu, furaha yangu ni wewe. Tabibu, amani yangu ni wewe.
Naomba unisikilize Sharifa. Mimi sasa hivi akili yangu haipo sawa hata kidogo. Kwa hiyo hicho ambacho ninachotaka tukifanye kwa sasa hivi hakiwezekani. Naomba nipatie hata siku mbili tatu hivi, alafu baadaye mimi nitakutafuta. Cha kufanya hapa, subiri nikutumie hela ya matumizi. Nafikiri itakusaidia.
Wewe wahi nyumbani, sawa?
Okay, asante. Pesa nimeiona. Ila mimi sikutaka pesa. Niko na shida na wewe. Make sure tuliza akili yako, tupange siku tuonane mimi na wewe. La sivyo tukija nyumbani kwako tukufanyia fujo bila mke wako. Yesu unanifahamu vizuri, si ndio?
Usijali baby. Yaani unajua mimi kwa wewe sijiwezi kabisa. Yaani ni hasira tu za hapa na pale. Ndani hizo siku mbili tatu nikikutafuta wewe mwenyewe utaenjoy.
Kweli.
100%.
Basi ni kiss.
Sogea basi. Mwah.
Asante.
Ah, bye.
Bye.
Pole sana ndugu yangu kwa yote yale unayoyapitia, lakini inapaswa utambue kwamba wewe ni mwanaume na wewe unayoyapitia ni lazima uyapitie, kwa sababu kila mwanaume kuna namna anapaswa apitie changamoto ili mradi ajue ni jinsi gani ya kuendesha maisha yake huko mbele. Mimi nakuomba hizi changamoto unazozipitia zisikukatishe tamaa na kukufanya wewe uweze kurejea nyuma kwa namna moja ama nyingine. Naomba upambane na kujua vizuri sana Mo. Wewe ni mtu ambaye upo strong sana. Ukiamua la kwako huwezi ukashindwa. Kwa hiyo mimi nakuomba mwanangu, usiwe mnyonge kiasi hicho. Hayo ni matatizo ambayo yanamkuta kila mtu. Yaani kwenye dunia hii ya leo sio wewe peke yako unayepitia hayo. Naomba uamke mwanangu.
Unayosema ni kweli ndugu yangu, lakini kwa haya mapito nayopitia kaka, yani yananitesa sana ndugu yangu, tena yananiumiza mno katika moyo wangu. Nimekuwa mtu wa kunyanyasika mimi kila siku. Unajua yule mwanamke kuanzia asubuhi ya leo, yani mpaka muda huu hataki mimi niingie ndani, amenifungia mlango, yani inasababisha mpaka mimi nimeshindwa hata kuingia kazini leo. Kikweli napitia makubwa sana, yani sijui hata.
Vipi mzee? Mbona umeganda hivi?
Hamna kaka, unajua sometimes binadamu unaweza kuongea lakini maneno yakawa na sita sita.
Kaka, nimeenda kule ambapo umeniagiza. Nimeenda kumwangalia huyo mtu lakini sijamkuta.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ile sehemu umeenda umeangalia kila mahali umekuta hayupo?
Ndiyo kaka.
Basi sawa, haina noma. Wewe nenda nyumbani kwako, mimi nitajua ni kitu gani cha kufanya.
Sawa kaka.
Oya, vipi mzee, mbona umeganda kama hivyo unamwangalia mdogo wangu? Shida nini?
Kwani huyu ni mdogo wako?
Yeah, yeye mdogo wangu ndio. Tena mdogo wangu wa kuzaliwa naye tumbo moja.
Sikia ndugu yangu, acha mimi niende mtaani, nafikiri kwa baadaye tutaongea vizuri.
Haina noma, ila kuwa makini sana barabarani.
Basi na fresh.
Kobe on the beats.
Mbona mtoto mkali sana yuko mbele ya macho yangu, alafu ndo rangi zangu kabisa nazozipenda hizi. Hapana,
Siwezi nikaiacha hii rangi. Subiri niifuate tu nikachukua vitu vyako.
Wow. Ni mzuri. Sorry. Mimi naitwa Saruni. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Zuu.
Yaani nilikuwa najua kabisa lazima jina lako pia litakuwa zuri. Upo na nani? Au umekuja tu peke yako?
Hapana, nipo peke yangu.
Oh, sawa. Kama utojali, nilikuwa nina maongezi na wewe. Na ni maongezi muhimu sana, lakini nikiangalia haya maeneo na maongezi ambayo nataka kukwambia hayaruhusu. Kama utojali, naomba unipatie namba yako ya simu.
Okay, sawa, haina shida.
Okay. Okay, basi tutawasiliana.
Sawa. Kijungu, katika ile misheni yetu nadhani tumeweza kufanikiwa katika 30%. Leo nimekutana na yule bosi wa mdogo wako Sarungi, ameniapproach kwa kupitia nafasi hiyo hiyo, nadhani tutafanikiwa kwa asilimia kubwa sana.
Kwanza nikupongeze sana mkuu, kazi uliyoifanya ni kubwa sana sana tena sana. Kwa sasa hivi hapo, huo ukaribu uliokuwa nao baina yako wewe na yule Sarungi, mimi naamini kuna kitu utakiongeza na ni kikubwa. Kwa hiyo mimi naomba uzidishe ukaribu na yeye, ili mradi tuendelee kuchimba zaidi. Mimi naamini tutapata makubwa zaidi.
Sawa, ila na wewe hakikisha unafanya kazi yako kwa utulivu na kwa umakini mkubwa, na una muda mrefu hujanipatia taarifa yoyote ile, sijajua tatizo ni nini.
Samahani sana mkuu wangu kama nitakuwa nimekukwaza kwa namna moja ama nyingine kwa kukucheleweshea taarifa, ila nimekucheleweshea taarifa kwa sababu kuna kazi moja ambayo mimi naifuatilia kwa sasa hivi, nikaona nisikupe taarifa yoyote kabla sijapata uhakika kamili wa kuifanya ile kazi. Ila kwa taarifa fupi tu ambayo mimi nataka uijue ni kwamba ndani ya siku mbili hizi kuna kazi kubwa sana naenda kuifanya. Sarungi na wenzake kuna biashara wanaenda kuifanya. Kwa hiyo kwenye hiyo biashara mimi nataka nijichomeke katikati, ili mradi tu hiyo biashara mimi niende nikaifanye, ili niweze kujua vitu vingi zaidi na niweze kuwakamata.
Safi sana, najivunia kuwa na kijana mchapakazi kama wewe, na hakikisha hupotezi ushahidi wa aina yoyote ile. Hakikisha unafanya nayo hiyo biashara. Naamini na nina uhakika kila kitu kitaenda vizuri. Na pia hakikisha hawatambui utambulisho wako, maana wakija kutambua utambulisho wako kila kitu kitavurugika katika kazi yetu. Nachunga sana mdomo wako, hakikisha unakuwa na siri. Hapo tutakapofanya kazi yetu kwa makini.
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa na mimi. Mimi nitafanya kazi yangu na mimi naamini utafanya kazi yako kwa upande wako. Tutaifanikisha hili.
Sawa, haina shida. Basi unaweza ukaenda.